Lakini pia bado naendelea kumpongeza MATOLA kwa pale kwenye nafasi yake ambayo yuko, na niwapongeze viongozi wa Yanga ambao wameweza kufanya figisu kumtumbukiza yeye na kuwepo pale kuwa kama sehemu ya mamluki wetu, na naendelea kuomba kwamba mtanisamehe, nimetoa siri kidogo. MATOLA
Unamgombanisha na Simba ujue MATOLA MBOTO.
Si, ndio maana nimeomba radhi. Ndio maana nimeomba radhi kwamba jamani, sio mamluki wetu. Mwacheni aendelee kuwepo pale pale.
Watampiga ujue MATOLA ujue.
Acha aendelee kuwepo na tunampenda sana. Mimi nampenda sana. Siku MATOLA akiondolewa nitasononeka sana. Nitasononeka sana.
Bwana, siku ile makocha anakuja tulipiga story na hapa hapa. Ukasema kuna kocha afu kuna kocha. Ukasema yule kocha video zake alikuwa sio analala sio nini, lakini kocha amekaa miezi 2 tu ndani ya Tanzania, ndani ya kocha Simba wamemfukuza. Unaamini kwa nini Simba wamemfukuza ama Simba wanahitaji profesa kama Nasreddine Nabi?
Mimi nafikiri hata Nabi alipokuja Yanga hakushinda mechi zote za mwanzo. Kuna mechi alifungwa, kuna mechi alidraw. Tuna tofauti ya wananchi na wanyama. Yaani hiyo ndio tofauti yetu sisi wananchi na wanyama. Mwananchi ni mwanadamu ambaye anaweza akakaa akatafakari kwamba hiki kitu tunachokifanya ni sahihi ama sio sahihi. Mnyama hata kama mbwa wako nyumbani, kuna watu wangapi, viongozi wangapi wa kiserikali tumeona wamejeruhiwa na mbwa wao? Watu wengi. Kwa hiyo ukishaitwa mnyama na ukakubali kwamba wewe ni mnyama, na ndio maana hata kwenye sensa kulikuwa na swali la kwamba wewe ni mnyama au ukiulizwa kwamba wewe ni mwananchi au vipi, ukijibu kwamba mimi mnyama, wanakuandika kwenye orodha ya punda kwenye nchi ina punda wangapi na mazingira mangapi. Lakini niseme tu jambo kubwa ambalo naweza nikasema ni kwamba kocha wamemuonea. Kama wameondoka kwa kuvunjiwa mkataba, tayari wamemuonea na kumnyanyasa kwa sababu umempa mwaka mmoja. Sisi wavumilivu tumeweza kumvumilia Nabi. Manchester City ameingia Pep Guardiola, alipoteza nahisi kama msimu mzima. Alifungwa fungwa, alidraw, alifanya nini? Nabi alipoteza. Kwa hiyo sio kwamba hadi Nabi alipofika kwamba alifika kwa bahati mbaya, hapana. Kuna kitu kilifanyika, alipambana, akaweka timu sawa, akaweka mazingira yake mazuri, na ndio maana leo Nabi unaenda ukamsifia ukasema kwamba Simba wapate profesa. Inawezekana yule mzee Zolan sijui Golan, inawezekana ni kocha mzuri sana, lakini amekosa nafasi. Amekosa nafasi ya kuaminiwa. Lakini bado pia naendelea kusema kwamba wataendelea kufukuzana kwa sababu bado tuna watu wetu. Na mtu wetu mwingine ni yule ambaye aliyeweza kuifanya Simba iende pre-season mara mbili katika msimu mmoja. Huyu mtu mimi naomba uongozi wa GSM umuongezee mshahara, umuongezee pesa, na wale watu ambao tumewaingiza kwenye nani yao basi na hivyo, na kuna matatizo nitakuja kuyazungumza siku fulani kwa sababu kuna watu ambao pia hawamtaki madam.
Wanaona wanasema kwa nini MATOLA yeye anabaki tu, wenzake wanaondoka tu. Tukianza kuhesabu list ya makocha ni wengi, yeye yuko pale pale tu. Watu wanasema sasa zamu yake naye aondoke, benchi zima linafukuzwa, yeye anabaki.
Sasa nitakuwa natoa siri za kambi kwa sababu nilishalopoka. Mwenyezi Mungu anisamee na watu wote wanisamee, wale viongozi ambao mmesababisha yule bwana aendelee kuwepo pale mnisamee, namna hiyo.
MBOTO kesho wanacheza dhidi ya KMC, wakishinda wanasema narudi pale juu, na wamesema wakikaa juu hawatoki tena mpaka ubingwa. Una nini la kuambia?
Tutaona, kwa sababu bado wana mechi nyingine nyingi sana ukiondoa hiyo ya KMC. Bado wana mechi na Polisi, wana mechi na Coast, wana mechi na Azam, wana mechi na Singida Big Star, wana mechi na nani? Wana mechi bado nyingi, na timu yao ukiitazama kama hii kwangu pakavu tia mchuzi, timu ambayo ya ku nani, ingawa na yule kocha naye kuna muda unaweza ukamtetea. Kuna picha yake moja nimeona anavuta shisha. Kocha anakula ndumu. Kuna muda unamtetea, lakini kuna muda unaona bana inabidi tu mla ndumu basi. Kwa hiyo ni mzungu wa kwanza kula ndumu duniani.
Lakini umesema timu yao tia maji tia maji, wana mzungu ambaye tumemwona mzungu sasa anawaka na kocha wake alomleta anamfukuza. Uone mzungu ni nafasi ya kufanya kazi vizuri na MATOLA?
Wasimfukuze, yani mimi bana nitakuwa yani kuna vitu nikivizungumza ndo nitaendelea kutoa siri ya kambi na wale watu. Viongozi mtanisamehe kwa wale watu ambao tumewapachika pale. Wale ndio wanaotupa sisi maelezo zaidi na nini. Ngoja nijikaze tu niseme hao ndio wanaokuja kutugea sisi siri na vitu vingine mbalimbali.
Kwa hoja kwamba bwana leo tunaenda pre-season mara mbili.
Nitahakikisha wanaenda pre-season mara mbili. Nitahakikisha yule kocha anaondoka na anavunja mkataba. Akivunja mkataba kuna deni atatakiwa alipe. Akilipa deni ile manake kuna pesa itapungua kwenye shughuli baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo itakwenda. Sisi tulishaweza kushika bakuli na tunajijua kwenye uwezo wa kushika bakuli tunaweza. Sisi hata leo tuna uwezo wa kushawishi watu tukawaambia kwamba tunashika bakuli, tunataka tusajili wachezaji kwa pesa zetu za mfukoni, hatushindwi. Wenzetu hilo hawajalizoea. Chupri team.
Wanataka tajiri.
Yeah.
Mboto, tumemwona leo kabla mchezo Tuisila Kisinda TK Master Turbo akipokewa kwa shangwe kubwa sana na nyinyi mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini tunajua kuna sakata kubwa sana linalohusisha TFF pamoja na nyinyi Yanga. TFF anasema Tuisila hawezi kupata leseni na kutumikia kwenye ligi yetu sababu anakuwa mchezaji wa 13, lakini Yanga anasema sisi tunataka aondolewe Kambole abaki Tuisila Kisinda. Nataka utuambie wewe shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga hapa katikati, hebu tia neno.
Nafikiri viongozi watakuwa wanalitazama ili kwa undani zaidi. Viongozi wangu watakuwa wanalitazama kwa undani zaidi. Wakishalitazama ili kwa undani na upeo wa juu zaidi, watagundua kabisa kwamba kuna jambo gani. Ikishindikana, Tuisila anaweza akasajiliwa, lakini akabaki pale pembeni mpaka dirisha dogo, kama hao wataweza kufanya fitna, kwa sababu tulishafanya vizuri ikiwa Tuisila hakuwepo. Umeshanielewa? Dirisha dogo haliko mbali. Kwa hiyo maumivu ya kichwa huanza pole pole. Maumivu si mzaha na matibabu yake ni lazima ya haraka na yenye kufaa. Unalikumbuka hilo tangazo?
Nakusikiliza.
Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa hiyo binafsi niseme tu uongozi wao wanajua nini wanachokifanya. Ikitokea wakaona kabisa kwamba hapa Tuisila anatakiwa kucheza, basi wanaweza wakamchukua wakaweka wakarudi tu kwa TFF, jamani fanyeni hivi, kwa sababu tunaogopa wasije wakafungia TFF wakawii tena kufungia. Ili la Manara kuzungumzia habari za Mwakinyo tu, na wasiwasi wanaweza wakamwambia wewe, kwa sababu umemsema Mwakinyo unaweza ukafungiwa miaka 2 tena, unaweza ukafanya hivi, kwa sababu TFF unawajua jinsi walivyo, wana shida. Lakini pia napenda ni kupitia vyombo vyenu vya habari, naomba niseme hili neno.
Hakika.
Sawa bwana, hizi bwana, kuna watu wengi wameongea, imenigusa mdomoni.
Sema basi. Imevaa barakoa, imevaa barakoa.
Umeelewa? Kiukweli kuna shida kwenye swala la ulinzi kwenye huu uwanja. Kuna shida na sio ndogo, ni kubwa sana sana sana. Kuna watu wanakula rushwa. Mimi natamani wakuu wa rushwa wale TAKUKURU wasimame, wajaribu kuweka wale mashushushu wao, watengeneze mazingira. Kuna watu wanakata tiketi za shilingi 5,000 wanaenda kukaa kwenye tiketi za shilingi 10,000 hadi 20,000, na wanaenda kukaa kwa kulipa shilingi 2,000 au 1,000.
Ndio mchezaji anaweza kufanya makosa, kwa sababu ukiangalia makosa ya timu ndio ilikuwa karibuni ya timu nzima, kwa hiyo ungeweza kutoa timu nzima, lakini una sababu tano tu za kuweza kunani. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuwa na game nzuri Israel, lakini ni karibuni robo tatu ya wachezaji hawakuwa na game nzuri. Kwa hiyo kama tungeweza kufanya mabadiliko tungeweza kufanya karibuni nusu ya timu nzima. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ndio game ilivyo. Tufanya makosa, tumeadhibiwa na tumepata goli mbili. Kwa hiyo tunakubali matokeo yao.
Kocha, na maswali mawili ambapo katika njia ya moja. Ilionekana wazi timu ilikuwa imeelemewa katikati kati ya Kanuti pamoja na Kapango, walikuwa hawaeleweki nani anacheza holding midfield. Ili umeliona na nini neno lako kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa Malawi? Hilo la kwanza. Lakini swali la pili, wakati wa kufanya sabu ilionekana kama vile wachezaji walikuwa juu yako, kwa sababu namba ilikuwa imeonyeshwa, akaja mchezaji mwingine kuonyesha kwamba asitoke wewe, akatoka mtu mwingine. Tatizo liko wapi hapo?
Swali la pili ni kweli nitaka kumtoa mtu mwingine, lakini sikumtoa kwa sababu ile tayari alikuwa amekwisha umia.